Finally international break is over. We are back again. Wanangu wa Liverpool. Nataka niwaambie ukweli ambao pengine hamngependa kuusikia, lakini ni lazima usemwe ili watu wajue kinachoendelea. Liverpool tukiangalia fixture yetu ya mechi tano mbele zijazo, napata picha kwa nini Arne Slot alikuwa analalamika siku zile. Arne Slot alilialia sana kuhusu fixture ilivyokaa. Na kweli ukiangalia fixture ilivyokaa, kesho kutwa tarehe 4 tuna Manchester City kwenye FA. Tukimalizana na FA tunaenda kucheza away na PSG Paris. Tukitoka Paris tunarudi tena nyumbani tunacheza na Fulham. Tukimalizana na Fulham tunakuja tunacheza tena na PSG tena tunarudiana naye. Tukitoka hapo tunaenda kukutana na Liverpool derby, tunacheza na Everton. Sasa hey, Arne Slot ana haki ya kulalamika. Na msimu huu ukweli mchungu ni kwamba tumeshafeli mpaka kufikia sasa hivi. Tumeshafeli hata kwa katika UEFA hatuna timu ya kwenda kubeba UEFA Champions League. Huku kwenye FA tunaenda kumalizia kama formality. Kwa hiyo kilichobakia ni kujipanga kwa ajili ya msimu ujao. Na mbaya zaidi tukiachana na upande wa Arne Slot, maybe tactical, kinachotukosi kitu kingine ni majeruhi. Sasa Alexander Isak amerudi. Hiyo ni habari njema kabisa. Alexander Isak amerudi na anaweza akapatikana mechi na Manchester City. Akikosekana labda pengine anaweza akapatikana katika mechi na PSG akapata dakika kidogo akacheza. Sasa wakati Alexander Isak amerudi, huku Jeremy Frimpong naye tayari tena nje. Na kama kuna mchezaji tulipigwa mwaka jana katika usajili ni Jeremy Frimpong. Sasa Jeremy Frimpong tangu ajiunge na Liverpool ana siku 274. Katika siku 274, siku 117 tumemkosa, yuko injured. Just imagine. Kwa hiyo kuna ulazima wa Liverpool kutafuta beki wa kulia msimu ujao. Yaani kama tutaenda kuapproach msimu ujao na beki wa kulia tunamtegemea ni Jeremy Frimpong, ndio atakuwa yale yale. Unamchukua tena Szoboszlai unaenda kumchezesha namba 2. Kiungo ambaye ndio anaibeba timu kwa sasa hivi. Unamchukua unamtoa pale katikati unaenda kumchezesha namba 2. Kwa hiyo ndio hivyo bwana, wanangu wa Liverpool, mambo sio mazuri upande wetu. Mechi zilizobakia tujipange, tujiandae kwa msimu ujao, tuje tukiwa strong.